Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaweka kwenye akaunti, nadhani mpaka kesho Jumatatu mtaiona ameweka milioni 10 kwa ajili. Lakini naomba nimshukuru sana mbunge wenu. Sasa hivi hapa amepiga simu na yeye amesha kumtumia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya shilingi 300,000. Tumpigie makofi. Kwa hiyo ukiweka hizo zote, Mhashamu Baba Askofu, tutakuwa na milioni 52,300,000. Kwa hiyo huo ndio mchango ambao mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nimemwakilisha yeye binafsi, nimejiwakilisha mie mwenyewe, ofisi ya mkoa, ofisi ya wilaya na mameneja na watendaji wengine ambao tumeshirikiana, na naomba iendelee kueleweka kwamba mchango huu kila mmoja ametoa kwenye mfuko wake na sio kwamba tumetoa kwenye taasisi zetu za serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kanisa ulianza mwaka 2011. Hadi sasa zimetumika kiasi cha shilingi milioni 84,580,500 na inakadiriwa kiasi cha shilingi milioni 150,280,000 zinahitajika ili kukamilisha ujenzi huu.
Kwa kifupi tu, dayosisi yetu ilianzishwa mwaka 1971, ni takriban miaka 50 imeshapita sasa tangu kuasisiwa kwa dayosisi hii ya Ruvuma. Ibada hii maalum ni ibada ya shukurani na pia harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa hili. Kanisa letu kama unavyoliona bado hatujamaliza, tumemaliza tu kujenga, bado kupaua huko juu na mambo mengine mengi. Umeacha mambo mengi ya kufanya katika ofisi yako, lakini ukasema hapana, ngoja nikaungane na wana Ruvuma, Waanglikana Ruvuma, lakini wana Mtakatifu Mariamu hapa Lituhi.